We know those who are perpetuating these crimes are within the communities.
Watu 10 watiwa mbaroni kufuatia mauaji ya jana ya wazazi wa mbunge wa Nyakach Aduma Owuor. Ole wako unayefanya uhalifu au kuvunja sheria za barabarani. Sasa kamera hapa jijini ndiyo msema kweli. Mfalme wa Mahanjam, maisha yake na safari yake ya muziki, si mwingine ni Prezzo. Sony Sugar wasalia kwenye ligi kuu huku Leopards wamaliza wa pili. Na barabara kabisa. Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai umeshinda vyema. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo Wikendi. Mimi ni Isha Chidzuga, lakini kama ilivyo desturi yetu, mbali na taarifa tumekuandalia makala maalum hii leo. Tunaangazia masuala ya kupamba harusi ama kupanga harusi na bi harusi. Je, shughuli hiyo inafanyika vipi? Studioni niko naye Dr. Catherine Masisa, karibu katika studio zetu kutoka Samantha's Bridals. Asante. Na vile vile kwa muda usio mrefu nitakuwa naye Agnes Penda na taarifa maalum ambayo hadi kufikia sasa haijatufikia hapa studioni, lakini tukipata tutakuja kwako moja kwa moja. Na vile vile mjini Mombasa Bikipusa yuko tayari na sisi kutuelezea vipi matayarisho ya bibi harusi hufanywa kule mkoani Pwani. Hayo yote ni kwa muda usiokuwa mrefu. Lakini kwanza basi taarifa ya Penda imewasili. Hebu tuone mambo yanavyofanyika ndani ya matayarisho ya harusi na bi harusi.
It can happen to you.
Harusi ni ndoto inayootwa na kina dada tangu wakiwa wadogo. Veli jeupe la kupendeza, vile vile sherehe ya kukata na shoka ambayo sharti ikumbukwe maisha yote. Huku akina dada wakiota harusi na kushughulika vilivyo ili siku hii ing'ae. Kwa upande mwingine, baadhi ya waume katika jamii wanadai kuwa harusi huwa sio uamuzi wao, bali ni shinikizo la jamii na hasa wanawake.
Mfunge ndoa yenu na wewe imetosha hiyo. Maana harusi mtaenda kwa loan, uchukue loan, wewe mwanaume ndio utaumia zaidi. Baadaye mwanze kukorofishana ndani ya nyumba, oh sijui loan twadaiwa, waliokula washaenda zao, wewe ndio umebaki na yule bibi yako pale.
Na kwa wewe bwana ndio unaweza kugharamia mpaka mabridesman wakuje. Alafu siku hizi ni kwamba bridesman ama bestman ukialikwa kwa harusi unaambiwa mpaka suti yenye utavaa kwa hiyo harusi ujishonee.
Ninaamini harusi especially ya kanisa inafunga kabisa hawa ndoa, hata wakikosana hawawezi achana kabisa, kwa sababu ni ndoa ya milele na milele.
Gharama harusi imeonekana kama kikwazo kikuu kwa wanaopanga kuoana katika hali hii, jambo linalofanya kuamua kufunga ndoa za kisheria ambazo hazihitaji mambo mengi.
Budget ni ngumu cause vitu, bei za vitu zinabadilika. Sijali harusi itakuwa price ngapi, lakini lazima nikuwe na dress expensive.
Mfano ni ndoa hii kati ya Hudson na Rose walifika katika afisi ya mkuu wa sheria jijini Mombasa. Ni harusi ya watu wanne tu, wao na mashahidi wao.
Do take you, Rose Karume Masinde.
Do take you, Rose Karume Masinde.
Na dakika 10 baadaye Hudson na Rose walikuwa wameshafunga pingu za maisha. Wametuarifu kuwa hawajagharamika hata kidogo.
Naona imetimia kabisa. Watu wamefika hapo, wale ambao wamefika ambao tumewalika, wengine watakaoona kwa kamera pia watakuwa vizuri, pia wameshuhudia, na maisha muhimu aendelee kuliko tuende tugharimike sana. Baada ya hapo tuanza kuomba sukari, tuanza kuomba chumvi.
Si kwamba tumeipanga tualike watu wengi kwa ufahari, na iwapo siku mbili tatu tutaanza kuombaomba, unajua tena hali halisi ya mume wangu vile aoni, unajua watu watasema ni vile haoni.
Hii ni kinyume na harusi nyingi zinazofungwa kila wiki. Hela zinazotumika kwenye sherehe huwa nyingi kutegemea na uwezo. Kulingana na kampuni ya kuandaa maharusi Samantha Bridals, wamewahi kuona harusi za bei. Ukistaajabu hayo, tazama hii ya kifahari ya Joyce na Patrick. Hapa fedha zilitumika shilingi milioni 30 kwa harusi nzima. Mavazi pekee ya bwana harusi, bibi na wasimamizi ilikuwa shilingi milioni 10. Harusi kando. Matayarisho mengine kabla ya siku hiyo pia ni gharama. Siku hizi sherehe za kumtayarisha bibi harusi, yani bridal showers, zimefika kiwango cha juu. Hizi ni picha za bi harusi na marafiki walioamua kusafiri hadi nchini Afrika Kusini kufanya sherehe hiyo.
Bila shaka ni gharama ambayo sio wote wanajiweza nayo. Kulingana na maoni ya baadhi ya hasa waliotuzidi umri, harusi sio muhimu zaidi ya ndoa.
Na hakuna haja ya kufanya gharama kubwa, kwa sababu harusi ni ndoa, na ndoa ni kitu ambacho kinaweza fanywa kwa siku moja na hata kwa madakika, kwa sababu ni kitu ambacho kinapitishwa na nafahamu katika sisi Waislamu na Wakristo vile vile, nimeshaona ndoa zao katika television, ni kitu kama vile vile sisi tunafanya katika Waislamu. Ni yule mwenye kuozesha ndoa ambaye labda ni kadhi ama ni pasta, anakuja anauliza maswali baina nyinyi watu wawili mnaotaka kuoana, basi mnakubaliana.
Kuna wale wanaopendelea harusi za kitamaduni tu ambazo hazina gharama, bora tu watu wamefungishwa ndoa. Ni harusi ambazo zimeigwa hata na watu kutoka nje, kama hii ya Malindi ambako jamii ya Waitaliano walifungishwa ndoa za Kigiriama. Riziki anatazamia kufungishwa ndoa mwezi huu. Ameletwa hapa kwa Bikukukali ambaye ni somo. Kwa wiki mbili atafunzwa maadili ya kike na jinsi ya kumlinda mumewe.
Hatuna muda wa kukaa na watoto wetu na kuelimisha, hatuna nafasi pia kukaa na watoto wetu hata kuwafundisha kupika. Unakuta mtoto wa kike ile nafasi ya kukaa pale jikoni pia kupika hana, kusonga ugali pia hana. Sasa utakuta mtoto wa kike yeye ameolewa, lakini take away ndo zinzidi pale ndani ya nyumba.
Hapa hakuna sherehe ya gharama kama bridal shower za kisasa. Ndivyo anavyohimiza wengi kufuata mkondo badala ya kutumia hela nyingi, ikizingatiwa ugumu wa maisha sasa. Lakini ni uamuzi wa kibinafsi. Kwa walio na hela ni sawa, lakini kwa wasionazo basi ni muhimu kutojiweka kwenye madeni kwa ajili ya siku moja na kuvuruga maisha ya baadaye, kwani imedaiwa kuwa nyingi ya ndoa za madeni ni vigumu kudumu. Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi.
Naam, shukrani sana mwenzangu Agnes Penda kwa taarifa hiyo ya matayarisho ya biharusi na harusi. Picha nyingi zilikuwa ni za siku ya harusi, lakini je, kabla harusi yenyewe haijafanyika, bibi harusi hufundisha nini na nini? Haya yote ni baadaye, lakini kwanza nakuuliza, je, kuna umuhimu wa kumtayarisha bi harusi kabla hajafanya harusi? Je, kuna umuhimu wowote kufanyiwa sherehe ama shughuli ya kumtayarisha bibi harusi kabla hajafanyiwa harusi? Tuma maoni yako kwa nambari 22155 22155, alafu kwa muda usiokuwa mrefu nitaweza kusoma baadhi ya jumbe hizo. Haya, moja kwa moja tunaelekea hadi mjini Mombasa. Bikipusa uko nasi, hujambo?
Si jambo Isha, habari ya Nairobi?
Salama. Karibu katika mjadala wetu wa leo kuhusu umuhimu wa kumtayarisha bi harusi kabla harusi, na vile vile studioni Dr. Catherine tuko naye hapa. Haya, nitaanza kwako Dr. Catherine kwanza. Kuna umuhimu wote wa bibi harusi kutayarishwa kabla hajafanyiwa harusi? Umeandaa shughuli hiyo nyingi. Naam.
Kuna umuhimu sana kwa sababu unajua siku hizi maisha iko ile haraka busy, na wamama wapati saa ya kukaa na wasichana kabla wajaoleka.
Naam. Naam.
Sasa kuna umuhimu kabisa wa kumtayarisha bibi, hata kijana.
Naam.
Kuna kanisa wanafanya counseling na kuna ile bridal showers.
Naam.
Yeah.
Aha. Naam, nitakuja kwako kutuelezea haswa bridal showers, mambo gani ambayo yanaendelea. Lakini kwako Bikipusa kutoka mjini Mombasa, maeneo ya pwani, shughuli hii hufanyika mara kwa mara. Je, kwa pwani umefaidika sana kutokana na shughuli hii ya kuwafundisha wasichana kuwa wake kabla hawajafanyiwa harusi?
Ndiyo Biisha, Mombasa huku sisi kabla hatujafanya harusi kubwa, kwanza huwa kuna ile inaitwa bridal shower, ambapo sasa yule bibi harusi huwa anaenda kama kwa kumbwi, anaenda kufundishwa maadili, jinsi ya kuishi na mumewe, jinsi ya kuwa msafi, jinsi ya kumpikia mume wake, yani mambo mengi.
Naam. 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 Naam.
Sasa unajua katika ile before, kama tuseme we ni msichana mdogo unaingia katika hali ya ndoa, we ni mdogo, akili yako bado ni changa, kuna mambo mengi huyajui, ambapo sasa pale nyumbani ama mamako, dadako, anti yako haezi kukuambia.
Naam. Naam.
Sasa katika ile siku ya bridal shower kuna ile mafunzo ambayo wasichana wanafundishwa kabla siku ya ndoa yenyewe, ambapo inasaidia sana na imetusaidia sana watu wa pwani.
Naam. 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 Daktari, umefanya mafunzo kwa miaka 10 kuandaa bibi harusi na harusi haswa kupitia Samantha Bridals.
Ndio.
Je, sisi wasichana wa kisasa ni makosa yapi tunafanya katika bridal shower zetu?
Unajua bridal showers, unajua kama wale wa pwani wamesema wanakaa siku 40, wanapambwa, wanatengenezwa.
Naam. Naam.
Siku hizi bridal shower ni siku moja.
Naam. Aha.
Kama afternoon, mchana hivi wanakaa marafiki wanakuja, na ile haja ya bridal shower ni marafiki wanakuja, inaweza kaandaliwa na ule best maid ama ule mama wa kijana ama mama ya msichana, ndio ina desturi natakana ikuwe hivyo.
Aha. Naam. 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 Mhm. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam.
Lakini siku hizi umeona hata siku juzi wameandika kwa gazeti na ni ukweli, wasichana wanaenda wanakunywa pombe, wanaleta watu wengine, sio kijana ule anaoleka, anaoa.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam. Aha.
Alafu unajua kuna magonjwa siku hizi sana Sasa
Siku hizi. Naam. Kwa hivyo hapa jijini Nairobi si mambo ya mafunzo kama vile pwani kwamba unafundishwa haswa na watu ambao wako na experience. Nairobi ni mambo ya kufurahi kukutana na rafiki zako katika bridal shower.
yeah. Watu wengi wanakutana mingi, I mean, watu wengi wanakutana
Naam. Mm. Naam. Mhm.
kwa sababu unajua kama unaoleka, ukishaoleka hauna hata ile nafasi ya kwenda kukutana na wasichana rafiki zako.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Sasa hii ndio ile saa ya kukutana.
Mhm.
Alafu mara mingi sana wanaleta wale wanapatiana advice, lakini unatakana ujue advice gani utapata kwa afternoon peke yake ndio ukuwe umechange.
Aha. Naam. Naam.
Yeah? Sasa masomo inatakana iendelee.
Mhm. Iendelee. Mhm.
Yeah.
Mhm.
Lakini watu wanakutana, wanakula vyakula, wanaleta zile zawadi kwa msichana mwenye anaoleka, kwa ule binti harusi analetewa zawadi, wanaenda hata kwa club, wanafanya dancing, kwa sababu hiyo ni party ile ya mwisho kabisa kama uko single.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Naam. Mm. Naam. Aha. Ya mwisho. Aha.
Mpaka usherehekee, kwa sababu unaacha maisha ingine, unaanza maisha mpya.
Usherekee. Aha. Naam.
So kuna mpaka usherekee na marafiki zako.
Usherekee na marafiki zako. Nikupusa, umemsikia Daktari Catherine hapa. Maoni yako ni yapi? Je, bridal shower inastahili kufanyika tu kwa masaa mawili, masaa matatu na marafiki zako wenyewe sema cha mwisho mwisho kabla hujafunga ndoa?
Sasa Biisha, kulingana na hapa kwetu Mombasa, bridal shower sisi ni mafunzo ambayo yanaendelea kwa muda mrefu, si kitu cha masaa mawili, si kitu cha madakika, ambapo unajua kuna vitu vingi huwezi fundisha msichana kwa masaa mawili ama kwa lisali moja.
Naam. Mhm. Naam. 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 Naam.
Na ile bridal shower si kitu ambayo ati ni starehe, mtu akanywe pombe atafute mwanamume mwingine ajistareheshe naye kwa sababu ati anaenda katika hali ya kuwa mke wa mtu.
Mhm.
No, huku ni mafunzo.
Naam. Mm. Naam.
Mafunzo ya kumwelewesha yule mwanamke ama msichana ni kwa nini anaingia katika hali ya ndoa.
Naam.
Sasa ile bridal shower ni mafunzo makubwa sana na ni marefu, ambapo sasa ile siku moja tu inakuwa hapa kwetu pia itakuwa siku moja, pengine ile ya mwisho ndio itakuwa ni kubwa, but kuna zile zingine ambazo kuko tayari zishapangwa, zishafanyika na kungu wake ama na somo yake ama na watu wengine.
Naam. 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 Mhm. Naam. Naam.
Lakini nasikia huko Nairobi inakuwa ni siku moja, lakini hiyo huko kwao sasa si mafunzo, ni starehe.
Mhm.
Lakini huku kwetu pwani sisi ni mafundisho tena hali ya juu.
Naam.
Ndio unakuta sisi watu wa pwani ama wanawake wa pwani wana tofauti kubwa sana na wanawake wengine ambao wamesoma ama pengine wa Nairobi ama wapi na wa mahali kwengine.
Naam.
Sasa muhimu sana ni mafunzo, si starehe ya pombe na kwenda klabu.
Naam. Sister, naam.
Hiyo nayo nakataa.
Naam.
Mafundisho ndo muhimu ya kupika na kila kitu, jinsi ya kutunza mtoto.
Naam. Naam.
Unajua kuna vitu vingi unafaa ufundishwe, huwezi jua na siku moja. Kwa hiyo inachukua muda mrefu, lakini kitu ya masaa mawili haitawezekana.
Nasikia. Naam. Wanapokuja kwako Catherine, wao unawafundisha nini?
Wakikuja kwetu si tunakuwa siku moja, lakini tunawaelezea, unajua hii mafunzo ya kama kukaa kwa ndoa, kanisa huwa inachukua sana.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Tena tunawaelezea waende kwa ule counseling, waelezwe maneno yote, vile watatumia pesa, vile watakaa, kama watapata watoto, waongee hizo maneno zote.
Naam. Naam. Mhm. Naam. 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 Naam.
Na hata baada ya harusi tunawaelezea waendelee.
Naam. Aha.
Lakini bridal shower zenye ziko Nairobi mingi sana, hata zile si tunafanya ni siku moja.
Naam. Mhm. Siku moja. Je, nani nimwalike kwa bridal shower yangu?
Kama kwa bridal shower yako, saa zingine hata wewe huwezi ukajua, saa zingine inakuwa surprise, haueleziwi kama kuna bridal shower.
Naam. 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 Lakini watu muhimu ni kina nani?
Best maid na wale wasichana, wale marafiki zako watakuwa kwa lineup yako, wale aunties wanakuja na marafiki wengine.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Saa zingine inakuwa kubwa na inategemea venye pesa venye ziko na wale marafiki zako.
Pesa. Naam. Naam.
Ya?
Mm.
Zingine ziko kubwa kabisa. Vile nimeona sana, kuna ile bridal shower inafanywa na wamama wale wameoleka, wamekaa kwa
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa harusi.
harusi, kwa nyumba yao.
Naam.
Alafu kuna ile inafanywa na wale wasichana wajaoleka.
Mhm. Naam. Aha.
Mara mingi sana ukuanga kama siko different.
It's quite different.
Yes.
Naam. Aha.
Sasa hao wamama wameoleka, wamekaa kwa manyumba, wanaelezea bibi harusi vile atakaa.
Mhm. Mhm. Naam. Akataka wale wasichana.
Na huyu msichana wanaeleza mara mingi sana kuwa kuna starehe na hata ukiona venye dunia inaendelea, hata juzi Uingereza walisema wasichana wanakuwa wanachukua muda mwingi kuanza kama kununua nyumba hivi, kwa sababu ya, unajua kama bridal showers.
Mhm. Expectations. Starehe. Naam. Naam. Mhm. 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 Kwa sababu ya harusi. Naam.
Sasa huko hata hapa Kenya wameanza, unaenda destination, kama tunatoka kama wasichana 10 hivi, 15, tunaenda mpaka Naivasha ama tuende kusini.
Naam. Mhm. Naam. Ama Africa Kusini kwa mfano.
Hata juzi tulipeleka wasichana tafuta nguo, starehe.
Kwenda kutafuta nguo ya bibi harusi tu. Naam.
Sasa kuna ile starehe na kuna ile mashauriano ya kama kukaa kwa nyumba.
Mhm. Mashauriano kwa nyumba, lakini yote lazima yafanyike.
Zote zinafanyika mpaka washerekee, yeah, na wapate mashauri tena.
Okay. Naam. Naam, katika hali ya kumalizia najiunga naye tena Bi Kipusa kutoka mjini Mombasa. Je, katika masuala haya ya kuandaa bibi harusi, kuna mambo ya hela, kuna mambo ya somo ama kungwi ukipenda, kuna mambo ya wazazi. Je, kabla sijafanya harusi yangu, katika masuala yale ya kufunzwa, mimi katika sherehe yangu ya bridal shower natakana niwe na nani na nani na wanifundishe nini kwa haraka?
Sana. Unajua Mwanaisha, mamako kuna vitu vingine vingi ambao anaogopa kukwambia. Sio kwa anaogopa, yani ile heshima inakuwepo, lakini muhimu sana ni mtu akifata kungwi.
Naam.
Kungwi hataweza kukuficha chochote na kutakuwa pale hakuna aibu, manake yule mama yani ni kazi yake.
Naam.
Sasa kuna vile anaweza kukuelewesha, kukuelimisha, but mamako mzazi, dadako, shangazi yako, hao watu wa karibu kuna wewe hawawezi.
Naam. Naam.
Lakini hiyo ni kazi haswa ya kungwi.
Mhm.
Ama na mtu kama mimi ambaye nishasomea najua vitu kama hivyo, naweza kukuelewesha ni nini anatakana ifanyike na nini ambayo haiwezi fanyika.
Naam.
Ndio.
Naam, shukrani sana basi Bi Kipusa kutoka mjini Mombasa na vile vile Bi Samantha, Bi Catherine kutoka Samantha Bridals kwa ushauri wenu. Bila shaka natumai hapo nyumbani umeweza kujifunza mawili matatu kuhusu umuhimu wa kuwa na bridal shower. Usitumie pesa nyingi kupita kiasi pengine, ama usiwe tu ni mambo ya starehe. Hakikisha kwamba siku yako ya bridal shower umejifunza mawili matatu ambayo yatakusaidia siku za usoni, kwani bridal shower ndio mwanzo. Kuna harusi na kuna maisha baada ya harusi. Utakuwa umejifunza nini, utafanya nini ukiwa kwako. Na yale, kumbuka yale mambo utakayofanya siku ile ya bridal shower huenda yakaathiri maisha yako ya baadaye. Tumia vileo, kuna maradhi, kuna madhara chungu nzima. Kama mke wa mtu unatarajia, lazima uwe na heshima zako. Basi kwa sasa ni hayo tu tumekuandalia, lakini kwa muda usiokuwa mrefu tutarudi tena na taarifa zetu kuu za KTN leo weekend, na vile vile mwanamuziki maarufu Prezzo yuko njiani, atawasili muda wote kuanzia sasa. Usiende mbali.